You are here, and you said you'd never leave. We need you, Lord. We need you, Lord. You are here, and you said you'd never leave. We need you, Lord.
Ukienda Japani kwenye karakana ile ambayo imetengeneza gari, alafu gari ina shida, uwezi ukapeleka gari pale wakashindwa kutengeneza ile gari. Imani yako ikue, uelewe ninachokisema. Sasa katika Mungu, Mungu ndio kaumba wanadamu, afu wanadamu kawapa akili, afu wanadamu wanatengeneza vitu, afu wanaweza kuvikarabati vikiharibika. Kwa Mungu yeye aliyetutengeneza sisi hana akili hiyo, hana power, yaani hana uwezo huo. Yaani Mungu katengeneza watu, watu wanatengeneza vitu, afu wanaweza wakavikarabati. Yeye aliyewatengeneza watu akawapa akili ya kuvitengeneza na kukarabati. Yeye amekutengeneza wewe, moyo wako uharibike, afu Mungu ashindwe kukarabati. Hiyo sio Mungu unayemtumikia mimi. Kwa hiyo umekuja kwa Mungu wangu ambaye moyo ukifa, Mungu akipelekewa moyo ana uwezo wa kutoa moyo huo akaweka mwingine. Mungu ana uwezo wa kutoa figo akaweka lingine. Ana uwezo wa kutoa damu yote yenye HIV akamimina nyingine ambayo haina HIV. Ndio Mungu unayemtumikia. Ana uwezo huo. Sasa shida ni kwamba Wakristo wengi hawajui namna gani ya kujipeleka kwenye karakana ya uponyaji. They don't know. Hawajui namna kulichukua hili gari na kulipeleka gereji, au wanapeleka kwenye magereji ambayo hayana maana. Wanapeleka mahali ambapo hawajatengenezwa. Wanatumainia vitu ambavyo haviwezi kuwakarabati. Wanatesekea vitu ambavyo hakupaswa kutesekea. Matokeo yake wanakufa kama wanadamu. Tukisema hivi kwa sababu ni habari ambazo kwa wengi ni ngeni. Kwa nini ni ngeni? Kwa sababu masikio yako umeyazoeza kusikiliza upumbavu. Muda mrefu unasikilizaga ujinga. Muda mrefu unasikiliza tamthilia, unasikiliza taarifa ambazo hazikujengi. Hauna taarifa nyingi zinazokuambia kuhusu wewe. Yaani wewe unamiliki gari Land Cruiser kama ya brother pale, lakini haujui watu gani huko mjini hapa, gereji gani ambayo inaweza ikakarabati gari yako, na huko mjini hapa. Matokeo yake inapopata shida kidogo, hujui wapi uipeleke. Na tunapiga kelele mara nyingi, lakini umeweka pamba kwenye masikio, hautaki kusikiliza. Matokeo yake watu wengi anapopata shida kidogo, pastor yuko wapi? Mshukuru Mungu umefanikiwa kunipigia simu ukaipata. Wakati mwingine watu wanapiga simu na simu haipatikani, mtandao unakataa. Kwa uko hapa kufundishwa namna wewe uwe namna gani ili uweze kuchukua uponyaji wako, kujipeleka kwenye garage. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitabu cha Mathayo ile 15:26, mwanamke mmoja Mkananayo, sio Myahudi, alikwenda kwa Yesu, anamuomba Yesu amponye binti yake ambaye alikuwa amepagawa na mapepo. Anachotaka huyu mwanamke ni uponyaji. Healing. Anataka uponyaji. Uponyaji kwa ajili ya mwanae. Anamlilia Yesu, Yesu ponya binti yangu. Yesu alimjibu akamwambia yule mama ya kwamba, akajibu akasema Yesu, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Yesu anamwambia yule mwanamke, watoto wa Yesu ni sisi tuliookoka. Wana wa Mungu ni wana wa Mungu. Biblia inasema kila aliyempokea amepewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Wote waliompokea wamepewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu. We are God's children. Sisi ni watoto wa Mungu. Kwa uponyaji, anasema Yesu mwenyewe, uponyaji ni chakula cha watoto.
Mtoto anapolia, mama anaharakisha kumpa chakula, wala negotiate naye, wala akai kujadiliana naye, akai kujadiliana mtoto nikupe nisikupe, ni mtoto amelia chakula, anapewa chakula. Wewe na mimi ni wana wa Mungu. Kwa nini wewe upate shida ya uponyaji? Why? Shida iko mahali fulani ambayo nataka tuitatue mchana wa leo. Magonjwa huwa yanaingiaje katika miili ya wanadamu? Magonjwa yanaingiaje katika mwili wa mwana wa Mungu? Yanaingiaje? Tokana na utafiti mdogo nilioufanya, magonjwa yanaingia katika miili yetu tokana na sumu zisizoepukika tunazokula kila siku. Magonjwa yanaingia kwenye miili yetu tokana na sumu zisizoepukika tunazokula kila siku. Magonjwa yanaingia kwenye miili yetu. Asilimia kubwa ya vyakula tunavyokula leo vina sumu. Vingi tu vina sumu. Vingi. Na ni sumu za kuua. Ni sumu ambazo zina deteriorate mwili wako taratibu. Ni sumu ambazo zinaporomosha mwili wako taratibu. Vyakula vingi tunakula vina sumu. Mafuta mengi ni sumu. Mboga mboga hizi wanalima madawa ya kukuzia yale. Madawa ya kukuzia yale sumu tu. Tunashauriwa kwamba unapokula mboga mboga hizi green vegetables ama nyanya ama vitunguu unatakiwa usioshe sana, sio? Wengine wanaamua kuosha kwa maji ya moto, lakini unakuwa unaharibu ile green pigment yake, unakuwa unaharibu ile nani yake ile. Am I talking? Unakuwa unaharibu, unatakiwa ule ikiwa raw. Sawa? Lakini kila ikiwa raw kwa sababu wanatumia nini? Wanatumia madawa, kwa unakula madawa. Matokeo yake unakuwa unaupa mwili sumu bila kujua. Zamani ardhi ya Tanzania, ardhi ya kijiji chenu ilikuwa nzuri, ilikuwa na rutuba, ilikuwa haijaharibiwa. Mama anapanda mboga mboga, entura, entongo, wanchobokirwa mguruzi, vinapandwa zile, unachuma unakula, zina afya safi kabisa. Mchicha, mamboga mboga hayana masumu. Walikuwa wanalima bila madawa ya leo haya ovya. Nikueleze, dunia hasa au watu waliotutangulia, waliotutawala nchi za magharibi, na kueleza kama Mungu aishivyo. Hii ni ukweli 100%. Wana ajenda, na hiyo ajenda mpaka leo inafanyika na inafanikiwa. Wanaua mbegu zetu za asili, wanaua mbegu zetu za asili. Juzi nilikuwa namsikiliza naibu waziri wa afya Hussein Bashe anazungumzia mkakati wa kuwa na ghala kubwa la kuhifadhi na kuendeleza mbegu za asili za Tanzania, kwa sababu kule Ulaya wanatengeneza mbegu ambazo ni artificial mbegu. Mnaletewa mbegu mfano za mahindi ambazo zimetoka kwao, wamezi hybrid, wamezitengeneza zile, wanazitengeneza, wanaziwekea vitu fulani ambavyo vinakwenda kuua vinasaba. Oh. Tunakula sumu nyingi. Fanya research. Mimi ni msomi, nasoma sana, na akili nyingi sana, nasoma kila kitu, sheria, udaktari, najua kila kitu, pharmacy najua, engineering najua. Haleluya. Namba 2, magonjwa yanaingiaje katika miili yetu? Yanaingia kupitia uchawi na mashetani tunapolala kiroho. Uchawi na mashetani tunapolala kiroho, magonjwa yanaingizwa. Namba 3, magonjwa yanaingia katika miili yetu kwa kukosa chakula. Jinsi kutaka kusema chakula bora, kimsingi ni chakula tu kwa ujumla. Watu hawali, hawana lishe, wanalambalamba tu. Mtu anakula tu unga, ugali mkubwa tu, ugali mkubwa namna hii, ni starch, Ni carbohydrate. Alafu anakula na nini? Maharage. Hata maharage bei ghali sasa hizi. Yaani ni kama ni kujidanganya, unaona? Ugali mkubwa funa shida tupu. Sio kula hiyo, sio chakula, kujidanganya. Kwa watu wetu wanaugua kutokana na hivi vitu. Namba 4, magonjwa yanaingiaje katika miili yetu? Wasiwasi, Hasira, chuki, uchungu, hofu na woga. Haya mambo yanaingiza sumu katika miili yetu. Wasiwasi, wasiwasi unaporomoa mwili usiokuwa kawaida. Nakueleza, hasira, chuki, uchungu moyoni, haya mambo yanakuharibu. Ndio maana nakuja kanisa tunakufundisha namna ya kuwa na furaha. Kuwa na furaha. Watu wanakuzingua weka pembeni. Umenielewa? Potezea. Umenielewa? Watu wanakuzingua kutia masumsumu, potezea, weka pembeni. Sababu wanakuwa wanatumiwa na shetani kukuua. Namba 5, magonjwa yanaingiaje katika miili? Mwili unakuta unajichanganya isivyojulikana. Nisho hapa story mahali hapa kuna daktari mmoja mstaafu sana Muhimbili. Serikali imegharimika sana, ni mpaka amekuwa daktari bingwa. Nafikiri kwenye idara ya madawa ya usingizi. Sasa ndio anashughulikia watoto wadogo sana. Yule daktari mwili wake ulianza ulitengeneza sumu. Nenda kwenye YouTube angalia, ipo story hiyo. Go in the YouTube. Yule daktari mwili wake, seli zake zilikuwa ni adui wa mwili wake mwenyewe. Unatibuje? Seli yako ya mwili imekuwa adui. How do you control that? Alikufa. Hakuna tiba, tufanyaje? Mambo very strange. Hizi zote njia tano ambazo nimekuambia, ambazo kwazo magonjwa yanaingia katika miili yetu. Njia zote hizi zina mkono wa shetani kwa namna moja ama nyingine. Zina mkono wa shetani kwa sababu sio mapenzi ya Mungu. Zote hizi ni manipulation za kishetani. Maana utakuta zinatokana na ujinga, uvivu, uzembe, yote takataka, mapuuza. Zina mkono wa shetani. Haya yanatokana na Mungu. Zina mkono wa shetani. Zina mkono wa shetani. Zina mkono wa shetani. Mahali hapa pana afya, afya inachomoka namna hii, kuna mkono wa shetani. Kwa sababu shetani anaiba afya. Yohana 10:10 sehemu ya kwanza, mwivi haji ila afanye nini? Aibe nini? Afya, amani, furaha, aibe, ili aibe, achinje na kuharibu. Lakini Yesu anasema, lakini mimi nimekuja ili mwe na uzima, kisha mwe nao tele. Sio kuwa nao kidogo, mnakuwa nao tele kiasi kwamba wewe unakuwa mzima mpaka unageuka kuwa karakana ya uzima kwa dunia. You become a mobile clinic, walking, impacting life to other people. Mwe nao tele. Unapokuwa na tele maana yake umejaa mpaka unamwagika. Unaelewa? Hiyo baraka inaanza kwenda kwa wengine. Ndio makusudiwa hivyo. Ni shetani ndiye anakuwa nyuma ya mambo, shetani. Ni shetani ndiye anabuni buni masumu yote haya, anakuwa anaua watu. Masumusumu yote haya. Anaanza kuua watu. Ni shetani tu. Lakini Yesu amekuja tuwe na uzima. Kisha tuelewe tena Luka 13:16, Luka 13:16. Uone hapa Yesu anasema nini very fast, kimbia pale, sikusubiri muda wangu unakwenda. Luka 13:16. Yesu akasema, na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Yesu alimwangalia akasema, ni shetani ndiye anafanya kazi, shetani anafanya kazi, amemfunga shetani. Shetani ndio chanzo cha kuwafunga watu, chanzo cha magonjwa. Magonjwa yanatoka kwa ibilisi, ni shetani. Shetani. It's the devil. The devil. Kwani Mungu hakuahidi? Mungu hajaahidi kwamba hataweka juu yetu magonjwa aliyoweka kwa Wamisri? Mungu hakuahidi? Mungu hakuahidi kwamba hataweka juu yetu magonjwa ambayo ameweka kwa Wamisri? Kutoka 15:26. Na tena kwamba yeye ni Mungu atuponyaye. Mungu akasema mwenyewe Kutoka 15:26, I'm reading very fast. Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake. Hakuna kitu ukisikiliza hapo kafanye yaliyoelekea. Angalia kinachotiririka. Kwa ina maana hiyo kitu ikikosekana, ndio maana huwa kitu kinachofuatia kinakosekana.
Anabidi kufanya yale aliyokuelekea kwake. Anasema na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Anasema mimi, Mungu anasema mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Sasa hayuko kinyume na hiyo. Yeye ni Mungu akuponyaye, na amesema hatatia magonjwa aliyowawekea Misri juu yako, because he is the Lord God who healeth us. Kumbukumbu 7:15. Deuteronomy 7:15, the book of destroying your enemies. 7:15. Yeah, destroying your enemies. The book of destroying. 7:15, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote. Bwana atakuondolea ugonjwa wote. Sasa unatoka wapi huo ugonjwa? Huo ugonjwa huo. Pasta, na ulcers zimetoka wapi? Pasta, na blood pressure imetoka wapi? Pasta, na kisukari kimetoka wapi? Anasema atakuondolea ugonjwa wote. Sio nusu, wote. Na ugonjwa wa ngozi umetoka wapi? Nina UTI chronic sugu imetoka wapi? Where is it coming from? Who has permitted it to be there? You are the one who permitted it to be there. Nani kairuhusu ikae hapo? Ni wewe umeiruhusu ikae hapo. Nitakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Nilisema kule wasiwasi, chuki, hasira, nini kama mnakumbuka? Mwambie jirani yako usije ukajaribu kunichukia. Mwambie usije ukajaribu kunichukia kwa sababu hii ni automatic. Hii inafanyikaga automatic. Umeelewana? Yaani wewe umekaa namna hii, mtu anakuchukia, yale magonjwa yaliyokuwa yanakunyemelea anafanya nini? Yanamwendea. Wala unahitaji kumpelekea, naenda tu yeye mwenyewe kivyake vyake. Unaidharau hiyo kanuni? Unaidharau hiyo kanuni? Unalipuuza neno la Mungu hilo? Wewe nichukie uone. Nichukie uone. Na ukae hapa hapa, nichukie afu uone. Afu ukae hapa hapa. Uone kama utakuwa unaumwa kila siku. Kwa sababu kila furushi la magonjwa ambalo shetani alikuwa anakusudia kunirushia, lazima ifanye nini? Likuijie wewe. Unaumwa kila siku, tunaumwa kila siku. Anasema furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Acha chuki, acha chuki na wanadamu. Mungu ni mponyaji wetu. Mungu ni mponyaji wetu. Tunapokwenda kwake, yeye kama mekanika aliyetudesign akatuumba, akatutengeneza kama tulivyo, yeye ana power ya kugundua mahali popote penye shida katika mifumo yetu na kutukarabati. Ana power. Ana power hiyo. Kuna vitu viwili vikubwa ambavyo ni formula ambazo sisi zinatupeleka kwake. Hizi formula ukizikamata lazima uponyaji utiririke kwako. Ya kwanza ni kitu tunaita mtazamo, mindset. Mtazamo, mindset, mindset. Number 2, wisdom. Ya pili, hekima. Mtazamo na hekima. Yaani kwa mfano ninapozungumza na wewe hapa, ni matumaini yangu kwamba watu wengi hapa mnaelewa kabisa kwa udhati wa moyo kwamba huyu jamaa anayeongea huyu anajiamini sana, unajua, najiamini sana. Jamaa hivi mbona anaelewa sana? Ndio, unajua hivyo. Sasa na wewe unapaswa kufikia kwenye kiwango changu. Unapaswa kufikia hapo. Unapokuwa unaelewa, akili yako, mfumo wako wote wa ndani unabadilika. Ndani mnafahamu maandiko haya sana, anasema jinsi mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo. Kwa hiyo unafahamu. Sasa ule mtazamo uwaga unajengeka, mtazamo wako wewe unajengeka kupitia ushirikiano ulionao na chanzo cha taarifa fulani.
Kwa mfano, kama wewe una ushirikiano na chanzo cha taarifa za magonjwa, mtazamo wako utaendana na chanzo husika. Kama wewe una ushirikiano sana na chanzo cha uzima wako, mtazamo wako unakaa ki uzima.
We love you. We love you, Lord.